Na msikilizaji, kwenye sehemu ya 10 ya msimu wa pili na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la Siri za Familia. Tulipokuwa katika sehemu iliyopita ni ambapo bibi Leila alikuwa amekwenda kuona taarifa za mtaalamu wetu Musa ambaye alikuwa amepoteza maisha. Akamerudi kwa bibi yake na babu yake kuja kumpa taarifa. Amekufa. Huku akiwa anapokea kilio, nani amekufa sasa mbona usemi? Leila akashindwa kuzungumza na kuibua upya kilio chake. Bibi, babu, babu. Akaita kwa anajaribu kujizuia kilio chake. Tunakusikiliza, tuambie. Babu alizungumza. Mwanaume mwenye ujauzito nilioubeba ndiye amefariki. Huku akiendelea kulia, amefariki, amefariki yule kaka. Wakamgeukia Hilda mara baada ya kumsikia anazungumza kauli hiyo. Unamfahamu? Walimwacha swali hilo kwa pamoja. Kilichoendelea msikilizaji, basi baki na mimi katika sehemu ya hapa ya 10 tumalizie simulizi iliyotungwa na mtaalamu Hansi Maserini, na muda huu hapa inasimuliwa nami director wenu kutoka hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix ndani ya Android application S Mix app, na kuna pata simulizi zetu nyingi sana mpya na nzuri ziko huko. Na mwisho wa simulizi kuna simulizi to Suspension of Love, kusimamishwa kwa upendo, tu simulizi ambayo inaandaliwa mara baada ya simulizi kufika tamati. Kwa hiyo kesho naipata kupitia ndani ya S Mix hapa WhatsApp 0677 062012. Bila kusahau pia inapatikana ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix pia, kusimamishwa kwa upendo. Twende pamoja kujua nini kiliendelea kumalizia simulizi tamu Siri za Familia. Unaambiwa ndipo Leila amepata wasaa kumtizama Hilda, maana tangu afike hapo wala hata hakuwa na habari naye, na wala hakuwa akijua kama kulikuwa na watu wawili ambao sio kati ya watu waliowazoea. Leila alikunja uso wake mara baada ya kumuona mtu aliyekuwa amemuhisi hapo awali kwamba anatembea na bwana wake Musa. Ndio, huyu dada namfahamu. Kuna sehemu nilikuwa nimewekwa, yani nilikuwa nimepewa tu hifadhi, ndio nikawa nimekutana na huyu dada. Huko tulikuwa na sintofahamu, lakini baadaye nikagundua kwamba ni wivu tu. Na nilikuwa nimekuja kugundua kwamba huyu dada ni mpenzi wa huyo kaka ambaye alikuwa amenipa uhifadhi tu na pia ni mjamzito. Akaelezea Hilda. Mungu wangu, ona tena. Ona tena watoto kumbe walishakutana tayari. Alizungumza BM, kauli ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa na majuto ndani yake. Nyie hamjashiriki na huyo mwanaume mmoja watu wawili? Hajawachanganya kweli? Bibi akadakia. Hapana, hapana bibi. Mimi wala sikuwa na mahusiano naye. Sikuwa na mahusiano naye kabisa. Akadakia Hilda kwa haraka. Basi imekuwa vizuri. Kwani huyu ni nani? Jala akahoji kwa sauti iliyobeba utulivu. Utambulisho ukaanza tena upya kuwatambulisha mabinti yao. Na hapo ndipo Leila alipokuwa amenyanyuka na kumfuata pacha wake huyo. Wakakumbatiana huku wote wawili wakilia. Familia ikawa imepotea, hatimaye ikawa imekutana tena. Ni raha iliyoje. Baada ya hali ya kutulia, Hilda kama amesaidiana na Leila wakawa wameandaa chakula. Lisali moja likatosha kabisa chakula hicho kuwa tayari. Wakalala pamoja, familia ikiwa imekamilika. Baada ya mulo basi Hilda kama ibidi abaki hapo hapo wakati wazazi wake wakiondoka. Hakuwa na sehemu nyingine ya kuishi zaidi ya hapo. Maana baba yake alikuwa na chumba kimoja, lakini mama yake japo alikuwa akiishi kwenye jumba kubwa tu, lakini ilikuwa ni jumba la laana. Hivyo hakutaka kabisa binti yake huyo akaishi humo, mwishowe awe na watoto wawili wenye tabia kama zake, yaani Hilda na Kabebe. BM pamoja na Tina siku hiyo waliamua kwenda kulala wote nyumbani kwa BM. BM alimshawishi Tina akalale nyumbani kwake kwa kuwa muda ulikuwa umeenda. Maana mpaka wanatoka hapo ilikuwa ni saa 4 kasoro hivi kuelekea saa 5. Maana mpaka wanatoka hapo ilikuwa ni saa 4 ilikuwa inaelekea saa 5. Wanasema ya kale hayanuki. Tina baada ya kujifanya kugoma goma kwa dakika kadhaa na hasa hasa usafiri wa kwenda nyumbani kwake kuwa mgumu, ikabidi tu akubali wazo hilo la BM. Wakapanda gari na kuelekea nyumbani kwa BM Buguruni Malapa. Saa 7 usiku. Usingizi uligoma kabisa katika macho ya Karim. Kila mara alikuwa akizunguka, mara aende huku mara arudi kule, mara asimame akae, mara akae. Hakuwa sawa kabisa. Nyumbani kwake hapo kulikuwa kuna wageni mbalimbali ambao walikuwa wamefika baada ya kuzipata taarifa za msiba wa mama yake. Wengine walikuwa wamelala vyumbani, lakini kutokana na wingi wao wengi walikuwa wameishia kulala sebuleni. Kilichokuwa kinamnyima usingizi Karimu sio kifo cha mama yake, maana hali hiyo ya kufiwa baada ya kupita kwa masaa mengi tangu msiba huo utokee alikuwa ameshaizoea. Kilichokuwa kinamnyima usingizi ni ukimya wa mpenzi wake ambaye nafsi yake ilitambua kwamba alikuwa ni mjamzito, tena ujauzito wake. Kutokurejea nyumbani hapo hadi muda huo tena sio kutorejea tu, bali kutopata mawasiliano yake kulimvuruga sana kiasi cha kumfanya akose usingizi. Alipojaribu kuipiga simu hiyo ya mkewe mara kwa mara, jibu lilikuwa ni moja tu, haipatikani. Alijaribu na kujaribu hadi muda huo, lakini majibu hayakubadilika. Alikumbuka kwamba alikuwa ameenda kwa kuonana.
Alikumbuka kwamba alienda kwenda kuonana na Auntie Vumilia, lakini mbaya zaidi kwamba namba huyo Auntie Vumilia mwenyewe hakuwa nazo. Kichwa kilizidi kumvuruga mno. Akaona haiwezekani tena aendelee kubaki hapo ile hali hajui ni kipi mpenzi wake huyo kilichompata. Ndani ya moyo wake alikuwa akiyahisi maumivu kama vile ya kuungua, na kila alipokuwa anajitahidi kuyapotezea maumivu hayo wala hayakuwa yakipoa. Yalikuwa ni maumivu ya ishara ya kwamba kuna taarifa mbaya kumhusu. Akatoka ndani humo na kwenda zake nje kabisa. Alisimama nje ya nyumba hiyo akitazama huku na kule, huenda atapata kumuona mpenzi wake huyo, lakini hilo hala hata halikufanikiwa kwa muda huo. Itakuwa muda umeenda, akaamua kwenda kwao nini. Alijiwazia huku bado macho yake akiwa anatizama tizama huku na kule. Bodaboda zote zilizokuwa zikipita eneo hilo alikuwa akizihisi zimembeba Joyce. Alipoweza kumfikia karibu na kuhakikisha kwamba haikuwa kweli. Akaamua kuchukua bodaboda akuiamuru impeleke nyumbani kwa Joyce. Safari ilianza na baada ya mwendo ambao kwake aliuona ni mrefu kuliko siku zote alifanikiwa kufika. Akampatia dereva huyo pesa yake na kulisogelea geti na kuingilia ndani ya chumba hicho. Aligonga bila mafanikio. Wakati akiwa anatafakari nini afanye, ndipo alipokuwa amekumbuka kwamba kumbe kwenye simu yake alikuwa na namba moja kati ya shangazi yake Joyce alienda kwa jina la Mezea. Alikumbuka alikuwa ameichukua namba ya shangazi yake huyo muda mrefu sana wakati akiwa katika harakati zake za kumfukuzia Joyce. Akaitoa simu, kimbembe sasa kilikuwa ni kwenye kukumbuka ni vipi namba ilikuwa ameisave. Akaanza kuitafuta kwa kujaribu kuandika majina mbalimbali ikiwemo shangazi, anti na hata jina halisi la shangazi wa Mezea, lakini yote ilidunda. Hakukuwa namba ilikuwa imeseviwa kwa majina hayo. Akajaribu tena kwa mara nyingine kugonga geti hilo, lakini nayo iligonga mwamba. Hakuna aliyekuwa amekuja kumfungulia. Akakata tamaa. Hakuna ambalo aliona kwamba linaweza kufanyika kwa muda huo zaidi tu ya kuamua kukusanya nyayo zake na kuamua kuondoka. Kabla hajafanya maamuzi hayo, akaupokea mwanga wa taa za bajaji zikiwa zinamulika. Aliweka mkono kukinga uso wake kutokana na mwanga huo ulioonekana kuwa mkali. Bajaji ilifika mahali hapo na kuzima taa. Akashuka mwanamke mmoja kutokea upande wa nyuma. Kwa kuwa upande alioshukia haukuwa upande ambao Karimu alikuwepo, hivyo hakujua ni nani aliyeshuka hapo. Dakika mbili za kulipana pesa zikakatika kabla ya bajaji kugeuza na kuondoka. Hapo ndipo Karimu akajua kumbe ni Auntie Vumilia. Auntie Vumilia alipomwona Karimu akaanza kuangua kilio kwa anamsogelea. Mwanangu, pole pole sana. Pole mwanangu jamani. Aliomboleza kwa anamkumbatia na Karimu mara baada ya kumfikia. Karimu naye kama amepokea pole hiyo na akijua labda shangazi huyo wa mpenzi wake alikuwa akimpa pole ya kufiwa na mama yake. Baada ya sekunde kadhaa akiwa amegandana katika kumbatio hilo akaachiana. Mwanangu hata wakati mamko wake hajazikwa naye pia ameondoka. Alizungumza Auntie Vumilia akiwa anamwacha Karimu katika maswali mengi sana. Mama, shangazi, ni nani aliyefariki? Mkeo mwanangu, mkeo. Sijakuelewa, unamaanisha mke wangu Joyce ama? Auntie Vumilia akashindwa kutoa jibu la swali hilo, badala yake akajikuta akiwa anaongeza kasi ya kilio. Alikuwa analia kilio kikuu. Shangazi, niambie Joyce amefariki? Ukikuwa unamtikisa tikisa Auntie Vumilia, ndio mwanangu, ndio Joyce amefariki. Ukaendelea kulia, ni kama shoti ya umeme ilipita katika mwili wa Karimu. Alihisi ganzi ya ghafla na kushindwa kusimama. Alijiegemeza ukutani na kujikuta akiwa anasereleka na kuketi kitako. Karimu alianza kulia kwa kilio cha chini chini na mwishowe akajikuta akiwa anatoa kilio kikuu. Kelele zikatapakaa mahali hapo baada ya wote wawili kujikuta wakilia. Kelele zikapenya mpaka ndani na kuwashtua watu wawili wakubwa, wawili pekee ambao walikuwa wamelala ndani ya nyumba hiyo ya mzee Sipiri pamoja na watoto wadogo. Ni Mezea pamoja na mama Makrina. Wifi. Mezea alikuwa ni wa kwanza kuingia kwenye chumba chake na kwenda mlangoni kumgongea mama Makrina. Abe, nasikia kama vile kuna kelele za kilio huko. Hata mimi nasikia. Kwani zinatokea nje ya nyumba yetu? Hebu tukaone. Mama Makrina akajinyanyua kitandani na kufunga vyema upande wa kanga mwilini mwake. Mama Makrina tangu mumewe afariki hakuondoka katika nyumba hiyo, aliendelea tu kuishi hapo hapo kama sehemu ya familia. Sasa ukizingatia tayari alikuwa ameshazaa na familia hiyo. Wakaongozana pamoja mara baada ya kutoka chumbani kwake na kutembea kuelekea nje kule kulipokuwa kukitokea kilio hicho. Walipofungua geti walikutana na Auntie Vumilia pamoja na Karimu wakiwa wamezungukwa na watu kadhaa wakiwa wanawafariji kutokana na vile walivyokuwa wamevibeba. Wifi, kuna nini tena jamani? Dada, nini tena? Walizungumza kwa akiwa anamsogelea Auntie Vumilia. Amekufa, amekufa. Alikuwa anashindwa kuzungumza Auntie Vumilia, hisia za kilio ndo zilikuwa zinamkabili. Mzee akasaidia na wifi yake Mama Makrina kumnyanyua na kuingia naye ndani. Karimu naye akafuata.
Wakaingia ndani na kuacha watu wa nje waliokuwa wanaulizana maswali bila kupata jibu aliyefariki ni nani. Kwa kuwa ilikuwa ni usiku, hivyo wakaamua kuondoka na kuahidi kwamba watakuja asubuhi kuja kuhoji sababu ya vilio hivyo ni nini. Kule ndani baada ya kumfariji na kunyamaza, Auntie Vumilia akaelezea kila kitu. Ndio hivyo tuliagana vizuri tena kusema kwamba arudi nyumbani kwake kumwahi mumewe aliyekuwa amemwacha peke yake baada ya kufiwa. Lakini baada ya kitambo nimepokea taarifa kutoka kwa watu wanaonifahamu na kumfahamu Joyce kwamba Joyce amekimbizwa hospitali baada ya kugongwa na gari. Nilipoenda hospitali hiyo, nilikuwa nimeelekezwa kwamba ndio alikopelekwa, nilikuta tu maiti yake na ikiwa tayari imeshaingizwa mochwa. Kilio bwana kiliibuka tena upya mara baada ya kumaliza kutoa maelezo hayo. Ile safari hii hakikuwa kikubwa kama kile cha awali. Karimu aliumia mno, lakini hakuwa na namna, hakuwa na namna nyingine. Kama binadamu wengine basi mitihani kwake haikuwa ya kuepukika. Hakukuwa na muda tena wa kulala. Karimu akawataarifu ndugu zake ambao walikuwa msibani kule nyumbani kwake na kisha kusubiri kukucha ile safari ya kuelekea hospitalini kwa ajili ya kuchukua mwili ianze. Saa 9 usiku Kenya. James na Modi wanarejea kwenye chumba cha hoteli waliokuwa wamepanga wakitokea klabu walipokuwa wameenda kuburudisha miili yao. Muda wote walikuwa makini na Kabebe kwa sababu Martin aliwaambia kwamba afanye hivyo pia. Kwa hiyo walikuwa wamepanga kuwa taarifa yoyote atakayokuwa imeletwa na Kabebe basi wawe makini kuifuatisha. Wakaingia katika chumba cha hoteli waliopanga baada ya kuchukua ufunguo kutokea mapokezi. Aise, Wakenya wazuri sana nyie jamani, alizungumza Modi akiwa anamalizia kuufunga mlango wa chumba hicho kwa ndani mara baada ya kuingia. Acha nayo mambo bwana. Unajua nini? Tuna kitu kimoja ambacho tunataka tukizingatia hapa. James akazungumza. Ni kitu kipi hicho? Kama Kabebe anapajua hapa tunapoishi na tayari tumeshamwekea mashaka, basi pia hapa sio pa kuendelea kukaa sana. Huko akaona ifuata switch tayari kwa ajili ya kuwasha taa. Ah, umesema kweli aise. Mwanga ukatawala chumbani humo mara baada ya James kuiwasha taa hiyo. Wakajikuta watu wawili wakipokea bumbuaziko kali mara baada ya macho kutoa upande wa kitandani. Wote mmesema ukweli mtupu, wala mjaongopa. Kila mlichokosea ni kwamba mmechelewa kufanya maamuzi na hicho mnachokiwaza. Sauti ya mwanaume ikasikika. Naam, Nikonyo alikuwa kitandani ameketi kwa utulivu kabisa, huku akiwa ameshika bastola yake mkononi. Pembeni yake kulikuwa na Freitas, pia alikuwa ameshikilia chuma ya moto mkononi mwake, bastola. James na Modi walibaki katika mshangao kwenye nyuso zao. Bado akiwa katika mishangao hiyo, alimuona binti ambaye tayari walishaanza kumwekea mashaka Kabebe akitokea upande wa bafuni mwa chumba hicho. Na alikuwa akipiga makofi ya mgandisho, yale makofi ya dharau. Tumekwisha. Amod alizungumza kwa sauti ya chini, huku tayari jibu la maswali yao lilikuwa linapatikana, kama lile wamewezaje kuingia chumbani humo? Kwa maana hamna ulinzi. Ni wazi Kabebe alikuwa amechukua kopi ya ufunguo wa chumba hicho na kutengeneza ufunguo mwingine bandia. Na ilikuwa kweli. Kabebe alikuwa amefika hapo mapema na kuchukua ufunguo kutokea mapokezi. Hakutiliwa shaka kwa sababu tayari ashatambulishwa kwa wahudumu wa malapu siku ya kwanza tu kufika hapo. Alipoingia chumbani hapo akawa amechukua kopi ya ufunguo kugandamiza kwenye mche wa sabuni. Akaondoka na sabuni hiyo huku akiwa anarudisha ule ufunguo halisi pale mapokezi. Sabuni hiyo alifikisha kwa master mwenyewe Konyo, na hapo ndipo ukatengenezwa ufunguo uliowasaidia watatu hao kuingia humo ndani. Kabebe akapita moja kwa moja na kupanda kitandani, akachoma pembeni ya Konyo na kumwachia busu kwanza la shavuni, kisha akageukia Amud na James akawachia konyezo la imekwisha hiyo. Amud na James wakabaki kimya tu huku kimoyomoyo wakisali swala zao za mwisho. James akamgeukia Amud na kumnongoneza kwa sauti ya chini. Vipi na mpango wote ule au tukubali tu kujisalimisha? Amud akatikisa kichwa, tikisa ambayo hata hakuielewa nini maana yake. James akaziachia pumzi kwa nguvu na kubaki mpole tu kama aliyemwagiwa maji ya baridi usiku wa saa 9 ndani ya mji wa Njombe. Konyo akajitoa pale kitandani akaanza kuzipiga hatua kuelekea Amud na James. Akawafikia na kusema mbele yao, vidume vipi? Mbona kama mmeloa? Aliachia cheko la dharau. Akawazunguka akazungushia shingoni midomo ya bastola yake. Akajikuta akizidi kufurahi zaidi. Akasogea na kusema mbele akiwa anawatizama kwa dharau sana. Freitas akatoka pale alipokuwa amesimama na kwenda kusimama nyuma ya mlango akiwa anatazama Amud na James kupitia migongoni kwao. Mkononi bado alikuwa na bastola yake vile vile. Freitas akaita Konyo, ndio mkuu. Najua nafahamu napaswa ufanye kutoka katika uelekeo huo uliokaa.
Huku ukizingatia kwamba mimi napenda ubongo. Napenda sana ubongo, napenda ubongo. Alizungumza Konyo kwa anamalizia kicheko cha dharau. Fretos na Kabebe wakaachia tabasamu kwa pamoja mara baada ya kauli ya Konyo. Fretos akaikoki bastola lake na kuweka kidole chake cha shahada kwenye trigger tayari kwa ajili ya kuvuta, wakati wa mdomo wa bastola hiyo ukiwa umeelekea kwenye kisogo cha kichwa cha Amod aliyekuwa amesimama upande wake wa kulia. Mara ghafla ikasikika sauti ya mlango ukigongwa. Fretos akasitisha zoezi la kufyatua risasi. Fretos akamtazama kiongozi wake kwenye akampa ishara ambayo wenyewe walikuwa wameelewana. Nani? Fretos akapaza sauti kuuliza. Mimi hapa, sauti yake ikasikika. We nani? Mhudumu huyo, James akadakia. Mhudumu, sauti kutokea nje chumba hicho ikajibu. Fretos akamtazama tena Konyo na Konyo akampa ishara walioelewana wenyewe. Fretos akasogea nyuma ya mlango. Konyo akanyanyua mkono wake uliobeba bastola na kuelekezea mdomo wa bastola hivyo hivyo huko mlangoni, huku akiwaamuru Amod na James wasogee pembeni kwa ishara ili kuacha nafasi kwa risasi itakayokuwa imeamua kufyatuka pale inapobidi iweze kufika mlangoni bila kizuizi. Fretos alisimama nyuma ya mlango na kuukamata ufunguo ambao ulikuwa umeachwa kwenye kitasa. Alizungusha na kukiminya kitasa, akaufungua mlango wote haraka na yeye pia akabaki nyuma ya mlango huo. Kwenye macho yake yalikutana na macho ya binti mrembo mwenye sare za hoteli hiyo akiwa amesimama mlangoni. Binti alionyesha kushtuka mara baada ya kuona mdomo wa bastola umemwelekezea yeye. Unataka nini? Akapokea swali hilo kutoka kwa Konyo kwa sauti ya ukali. Fretos kule nyuma ya mlango akajitokeza ili atoke nje kwenda kutazama usalama. Akafika alipokuwa amesimama mhudumu huyo na kutazama kushoto kwake kabla ya kurudisha uso wake kulia. Alipofikisha upande wa kulia ni mlio wa risasi ndio ulifuata kabla Fretos ya kuachia ukunga na kujibamiza mlangoni kabla ya kudondoka. Yule mhudumu akaachia ukunga wa kelele huku akiwa anakimbia kurudi mapokezi. Askari watatu waliovalia mavazi ya kijeshi walikuwa wamejitokeza wakiwa na SMG kwenye mikono yao. Kila mmoja anyoshe mikono yake juu, mpo chini ya ulinzi. Sauti kutoka kwa mmoja kati ya askari watatu ikasikika huku askari wengine watano wakiwa wanaingia ndani humo kupitia nafasi za pembeni zilizokuwa zimeachwa wazi. Wakaingia na kuwanyoshea SMG wote waliomo chumbani humo. Konyo ambaye alikuwa amepigwa na butwaa alishangaa imekuwaje kuwaje hiyo. Mara muda huo kiongozi wa kundi hilo ambaye kwa cheo alikuwa ni Meja Luten akaingia ndani humo akiwa hana silaha yote ile katika mikono yake. Kwenye kaona kizubaa kuisha, hivyo akajirudisha nyuma na kumwaika Bebe, akamweka mbele yake na kumwekea bastola kichwani huku akiwa mkono mmoja amemkaba shingoni. Konyo akaanza kwa kicheko. Haya, mkileta ujinga na muua mtu asiyekuwa na hatia, mpo tayari kwa hilo? Na wauliza, mpo tayari kwa hilo? Askari wote wakabaki kimya wakisubiri amri ya kiongozi wao. Jibu ni kwamba mpo tayari. Basi kama mpo tayari, naomba mnipishe, nipisheni nipite kabla sijavuruga ubongo wa huyu mrembo hapa asiyekuwa na hatia. Meja anadanganya huyo. Huyo yupo naye. Msimsikilize hata kidogo. Hiyo ni mbinu tu ya kutaka kutoka hapa. Konyo akaachia cheko la dharau. Mnafikiri natania? Sioni hatari kumuua kisha nikawa nimejiua na mimi hapa. Tukabaki tumekosa wote. Wakati huo Kabebe akanyanyua mguu wake kwa nyuma na kumtandika teke Konyo la ofisi kuu. Konyo akaachia ukunga huko akiwa anamwachia Kabebe na kuinama kujishika eneo hilo lililokuwa limepokea maumivu makali kweli kweli. Kabebe akaona huo ndio muda wa kuitumia nafasi hiyo, akajiondoa hapo haraka sana, lengo ni kwenda kwa wanajeshi waliokuwa mbele yake. Konyo akaona maumivu si kitu, akayasaliti kwa muda na kunyanyuka, akanyanyua mkono wake wenye bastola na kumlenga Kabebe. Ilifyatua tu risasi wakati huo, na ile risasi zilizokuwa na idadi zilitua katika mwili wake. Risasi yake moja aliyokuwa ameachia ilifanikiwa kutua katika sehemu ya nyuma ya kichwa cha Kabebe. Kabebe no! James ambaye alikuwa ameanza kumwarika binti huyo katika moyo wake aliachia ukunga na kelele huku akiwa anakimbia kumwahi binti huyo kabla hajaenda chini. Akafanikiwa kumwahi na kuanguka naye chini. Kabebe alikuwa ameyatoa macho huku sehemu ya komo lake likiwa limefumuliwa vibaya mno na risasi iliyokuwa imepenya kwa nyuma. Unaweza kushangaa kwa nini amepigwa risasi nyuma na mbele ndio kulipofumuka. Nipo hivi. Risasi siku zote inafyatuliwa kutokea kwenye magazine waga inaenda kwa mwendo wa kuzunguka. Hivyo ikiingia mahali na kama ikifanikiwa kupenya basi inachimba na kutokea upande wa pili ikiwa imetengeneza shimo la kutosha. Ndio hicho kilichokuwa kimetokea kwa Kabebe. No Kabebe. No, unaondokaje hivi? No, hapana. James alizungumza kwa masikitiko akimtizama Kabebe namna alivyokuwa hatamaniki. Damu kutokea mwilini mwake zilikuwa zimetapaka eneo hilo. Konyo naye alikuwa chini akipambania uhai wake mara baada ya risasi nyingi kutoka katika sehemu zake za mwili muhimu.
Hakukuwa na jingine zaidi ya kuchukuliwa maiti pamoja na mwili wa Konyo ambao bado ulionyesha kuwa na uhai. Kiongozi wa kikosi hicho mara baada ya kuhakikisha hatua zote zimekamilika akawasogelea James na Amudi. Jambo afande. Amudi akamwachia salamu hiyo kiongozi huyo ambaye kiitifaki alikuwa pia ni mkubwa kwake kicheo. Jambo, hongereni sana na poleni kwa kazi hii nzito sana. Akazungumza kwa anampatia mkono Amudi. Tunashukuru. James akamtazama Amudi kwa mshangao sana. Ni wazi hakujua juu ya shambulizi hilo la kushtukiza, lakini kwa kauli hiyo ilionyesha kuwa rafiki yake alikuwa na taarifa zote. Waliwazuru? Hapana afande. Mmekuja kwa wakati. Basi sawa. Kamanda huyo akawa ameondoka na kikosi chake akiwaacha chumbani humo James na Amudi wenyewe. James akamsogelea Amudi akiwa na uso uliobeba mshangao. Wewe, ina maana hii yote wewe ndiye ambaye uliipanga? Alimwachia hilo swali. Amudi akaachia tabasamu kabla ya kuanza kuzungumza. Rafiki yangu, mimi ni mwanajeshi. Sio kila kitu nitakachokifanya basi ni lazima raia afahamu. Wakati mwingine ili mambo yaende kama yalivyotakiwa inabidi usiri uchukue nafasi. Ilikuwaje kwani? Unajua bado mpaka sasa hivi nashangaa hapa ujue. Amudi akaachia tabasamu. Jinsi ilivyokuwa msikilizaji. Baada ya kuanza kumwekea mashaka Kabebe, sawa, Martin na Amudi waliamua wapange mpango ambao hawakutaka kumshirikisha James ambaye ni raia. Waliamini katika usiri ndani ya jeshi kuliko raia wa kawaida. Hivyo ndio maana jambo hilo hawakutaka kabisa kumshirikisha, waliacha tu aje aone matokeo. Martin akampigia simu CDF na kumuelezea kwamba wapo mbioni kumkamata Konyo. CDF akaunga mkono. Hivyo mchezo ukawa umeanza kupangwa. Walijua lazima katika kile chumba litatokea shambulizi la kushtukiza kutoka kwa Konyo. Hivyo Amudi kwa siri mno akawa amefunga mtambo ambao ulikuwa unachukua picha mjongeo za ndani na nje ya hoteli hiyo ambao ulikuwa ukipeleka taarifa kwa kikosi cha ambacho CDF alikuwa amekipeleka Kenya tangu alipokuwa amesikia mtu huyo wanemtafuta yupo ndani ya nchi hiyo. Basi walipovamia tu kikosi kilipata taarifa. Amudi akawa amepewa taarifa ya uvamizi huo pia. Na hata alipokuwa akirudi yeye na James tayari alikuwa anafahamu uvamizi huo, lakini askari wa CDF wao hawakuwa mbali nao. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kweli nyinyi wanajeshi ni mavulia kofia hizi. Marafiki wao wawili wakafurahi sana kupongezana wakijua tayari kuna mzigo wa pesa ushaingia kwenye akaunti zao. Asubuhi ya siku iliyofuata, kwa msaada wa James, mwili wa Kabebe ulifikishwa nyumbani kwa mamake Somanga. Hapo alikutana na wadada wengine tu bila ya uwepo wa mama yake. Na alipouliza wapi alipo hakupewa taarifa yoyote ile ni wapi alipo. Hivyo akauacha huo mwili kwa ajili ya mazishi kisha wakaondoka zao. Karim pamoja na familia yote ya Joyce walikuwa wamekabidhiwa mwili wa Joyce ambao kwa kuwa ulikuwa umeharibika vibaya mno, daktari alishauri kwamba wasiuziki katika mazishi. Waliondoka na mwili huo wakirudi nao nyumbani kwa marehemu Mzee Spilu. Karimu hakutaka kuondoka mpaka akishe mpenzi wake amehifadhiwa panapostahili. Kwenye msiba wake kule nyumbani kwake aliwapa taarifa huku akiwaambia kwamba wasubiri taratibu zitaendelea atakapokuwa amerejea. Ilikuwa ni huzuni kwake. Nafikiri hata wewe mpenzi msikilizaji unaweza ukahisi maumivu kiasi gani katika siku moja unapoteza watu wawili, mama pamoja na mwanamke uliyempenda. Taarifa za kifo cha Joyce zilisambaa sana, hata Nancy naye pia akamezipata. Agnes naye alipata taarifa mapema tu kule hospitali alipokuwa ameenda kumtembelea mpenzi wake kwa ajili ya kuchukua mzigo kwa ajili ya dukani. Alimtambua mara baada ya kuiona picha marehemu hospitalini huko wakati mwili ukiwa unatolewa mochwari. Alimkumbuka vyema kwamba alikuwa ni mpenzi wa ex wake, lakini kubwa lililokuwa limemgusa ni kwamba alimuona kule kwa dada yake na kutambulishwa kwamba ni mtoto dada yake huyo mkubwa. Akaamua kumpatia taarifa hizo dada yake Tina, na ndio hapo wote wakawa wamefika katika msiba huo nyumbani kwa Mzee Spilu. Tina alifika msibani hapo pamoja na Agnes mara baada ya kutoka nyumbani kwa BM alipokuwa amelala, na ndipo huko alipokuwa amepokelea taarifa hizo. Tina akaonana na wifi zake na wengi walimkumbuka. Aliona na Vumili, Mezea na Janet. Japo yake ilikuwa ni kuonana na Furahisha, lakini hapo hakumuona. Na alipouliza wapi alipo, jibu alilopata ni kwamba hakuna aliyefahamu alipo. Hakuna mwenye mawasiliano naye. Mazishi yalipita salama na huo ndio ukawa ni mwisho wa mwanadada machachari Joyce. Huzuni zikatawala hasa kwa Karim pamoja na Tina. Lakini hilo halikuweza kubadilisha ukweli kwamba Joyce Ameshamezwa na ardhi, amefariki, amekufa, hayupo tena duniani. Tina hakutaka mambo mengi. Baada ya mazishi hayo aliamua kuondoka kuelekea nyumbani kwake. Karim naye hakuona umuhimu wa yeye kuendelea kuwekwa hapo, akazipiga taratibu kuelekea nyumbani kwake kuendelea na ratiba ya msiba mwingine ambao ni wa mamake mzazi. Akiwa anatembea mara kama amepokea sauti kutokea nyuma yake. Karim akasimama, alijaribu kusikiliza itakuwa ni sauti ya nani, lakini hakupata jibu la moja kwa moja. Ndipo akaamua ageuke. Alikutana mrembo ambaye hakuwa mgeni katika macho yake. Alimkumbuka vyema kwamba huko nyuma alishawahi kuwa na uhusiano naye kimapenzi, lakini bahati haikuwa kwao, wakawa wameachana. Agnes akaita. Agnes akamsogelea huku akiwa anatabasamu akamfikia. Mambo? Akamwachia salamu. Salama tu Agnes. Unafahamiana na Joyce? Ndio, ni mamangu mdogo. Kweli? Ndio. Mbona sikuwahi kujua? Hata mimi mwenyewe nimekuja kujua hivi karibuni. Ni mtoto wa dada yetu mkubwa. Oh, sawa. Nimeona sio busara niondoke bila kukupa pole mara baada ya kukuona. Pole sana Kay. Asante, asante sana, japo sijaishia kwenye msiba huu pekee. Kuna msiba mwingine? Ndio. Nani amefariki? Mama Karim, mamangu mzazi. Oh, maskini. Yule mama amefariki? Ndio, na tupo kwenye utaratibu wa mazishi. Msiba hapo nyumbani. Jamani Karim, pole sana. Asante. Sasa ngoja basi nikaombe ruhusa kwa mama yangu kisha nije nimuage mama kwa mara ya mwisho. Umeolewa? Huku akimtazama kwa mshangao. Hapana, ila anasubiri mimi nitoe tamko. Anataka kunioa leo au kesho. Karim akajisikia huzuni zaidi ya ile aliyokuwa anaisikia hapo awali. Hakutaka kuongeza neno. Ageuka na kuondoka zake mdogo mdogo kana jikaza asijakalia. Agnes akashangaa pamoja na kumuita, lakini hakuitika, aliondoka. Na akaamua kuondoka. Makabebe ama Tina alifanikiwa kufika nyumbani kwake, lakini huko alipokea taarifa nyingine iliyomuumiza mno. Alikuta mwili wa binti yake ukiwa umewekwa chumbani ukimsubiri. Na mabinti anaoishi nao wote baada ya kupokea mwili huo wakawa wamekimbia na kuuacha bila hata kumpa taarifa kupitia simu. Alilia mno. Alilia, akalia ambavyo hakuwahi kulia kabla. Majirani walimkimbilia na kumbembeleza. Baada ya kutoa majirani walikuwa wameomba namba za ndugu yake wa karibu aweze kushirikiana naye kwenye msiba huo. Akatoa namba za wadogo zake. Walipopigiwa alifika na msiba ukawa umehamishiwa nyumbani kwao kwa mzee Mfinanga. Kabelizikwa huko na mwisho wake ukawa umeishia hapo. Tena kabaki mwenyewe tu bila uwepo wa mtoto aliyekuwa anampenda na kumzoea mno Kabebe. Ilibidi azoe hali ya kuishi mwenyewe. Ajibu kufanya hivyo lakini ikashindikana, ndipo akawa ameamua ajirudishe kwa baba watoto wake tu ili waishi pamoja, ikiwezekana aache na biashara ya kuuza mwili wake. Hivyo alimaliza mazishi akaanzisha safari yake kuelekea nyumbani kwa BM kwa ajili ya kumpa wazo hilo la kuishi na yeye. Kumbuka tukio zima la msiba wa Kabebe hakumpa taarifa zaidi ya taarifa ya ule msiba wa kwanza pekee wa Joyce, ambao taarifa zake walizipata wakiwa pamoja. Hilo hakuona shida, akajiambia kwamba anataka kumpa taarifa kwa atakapokuwa amefika nyumbani kwa BM. BM alionekana akija nyumbani kwake na shati alilokuwa amelivaa likiwa limechanika chanika kwa mbele. Akafikia mlango wa chumba chake na kuanza kuufungua. Mke wa Chris alikuwa yupo chumbani kwake mwenyewe, ambaye alikuwa akimuinda BM kwa ajili ya kumpatia dozi. Akajikuta akiwa na kurupuka kwa furaha mara baada ya kusikia sauti ya mlango wa jirani yake ukiwa unafunguliwa. Akajiondoa kitandani hapo kumejilaza chali akichezea simu yake, huku akiwa amevalia kanga moko pekee bila hata uwepo wa chochote kile ndani yake. Hiyo ni mara baada ya kutoka kunyoa kipochi manyoya chake kilichokuwa kimejawa na bustani yenye rangi nyeusi. Hakutaka kusubiri, akawa ameiacha simu yake kitandani hapo na kuelekea mlango, akaufungua na kutoka chumbani humo. Akatazama huku na kule kuangalia usalama, na baada ya kuona kwamba hakuna yeyote mahali hapo akazipiga hatua akiwa pekupeku na kanga yake nyepesi tu ikiwa ndo vazi lake kwa muda huo. Akaufikia mlango wa chumba cha BM. Bahati ilikuwa kwake mlango haukuwa umefungwa, hivyo akausukuma taratibu na kuingia. Akarudisha taratibu. BM alikuwa amevua nguo zake zote na kubakiwa na boxer pekee. Alikuwa amejilaza kitandani huku akiwa anajikandakanda katika sehemu za mwili wake zenye mikwaruzo. Mikwaruzo ilitokana na ugomvi uliokuwa umezuka kibarani kwake kati yake na rafiki yake kipenzi Bwana Kingwande. Ugomvi ulisababishwa na swala lile lile la mapenzi. Tena liwafanya baba hao wawili waliokuwa wameshibana na kushirikiana katika mambo mengi kiasi cha kushare hata wanawake, leo hii wazichape. Umepata nini jamani? Alihoji mke wa Chris huku akiwa anamsogelea BM pale kitandani. BM alibaki kimya huku akiwa anaonyesha kuto kujisikia kuzungumza.
Akamfikia na kuketi karibu yake. Akaichukua ile nguo ambayo BM alikuwa ameiloanisha kwenye maji na kujikandakanda na kuanza kumkanda yeye. Umefanya jamani mpenzi wangu? Ah, mjinga mjinga kwa madharau nikakaa naye. Jamani, unapigana? Sasa ulitaka nibaki kimya karibu nataka nivuruge? Asina maana hiyo, lakini kupigana sio vizuri sana. Akadanisha sauti yake kanamalizia na kumwachia busu la shavuni. BM akalainika. Na kwa mbali BM mwili wako umeanza kupata joto. Akamtazama binti huyo bavuni mwake. Binti naye amemtazama BM na kujikuta kanatazamana macho kwa macho. BM akasogeza kinywa chake na kukitua kwenye kinywa cha mke wa Chris. Tabia alikuwa ameshaloana, ni mdhaifu mno kwa BM. Akakiruhusu kinywa chake kipokee kinywa cha BM, wakaanza kubadilishana mate. Mzuka ukapanda. BM akajikuta akijisahau kabisa kwamba alikuwa na maumivu. Walijikuta wote hapo kitandani wakianza kubimbilisana huku kanga iliyokuwa mwilini mwa binti yote alikuwa imeshausaliti mwili huo. Binti akawa akitoa miguu yake mahaba wakati BM akiwa anapitisha kifaa chake kilichokuwa kimesimama barabara katika njia ile iliyokuwa imelowana utelezi mithili ya bamia iliyokuwa imelowanishwa ndani ya maji. Upande wa nje sasa, upande wa nje hapo kwa BM, Shufaa, binti mdogo wa uzao wa mwaka 2000, mmoja kati ya mabinti wanaopokea huduma ya kingono kutoka kwa baba BM. Muda huo alikuwa amefika nyumbani hapo kwa bwana BM. Hakuna kingine kilichokuwa kikifuata hapo bali ni huduma hiyo, mara baada ya kuwa na muda hajaipata hiyo huduma. Na sio kwamba alikuwa akipewa pesa kihivyo, hapana. Huduma tulikuwa anapewa na BM ndani ya uwanja wa faragha ilimfanya asahau kabisa hata kama huyo anayetembea naye ni umri wa babu yake, kama sio baba yake. Hakika BM ni fundi kweli kweli kwenye kucheza na miili ya wanawake, utasema vile yeye ndiye ambaye alikuwa ameiunda. Basi bwana Shufaa bana, baada ya kufika nyumbani kwa bwana BM akasimama mlangoni baada ya kupokea sauti isiyoeleweka kutokea ndani ya chumba hicho. Baada ya kutumia sekunde nyingi kusikiliza, hatimaye amegundua kwamba sauti kama ambayo yeye huwaga anazitoaga pindi ambapo yuko ndani ya chumba hicho, hasa kitandani, tena anapokuwa hana hata nguo yoyote ile, hasira zikampanda. Akasukuma mlango kwa nguvu, na bahati ilikuwa kwake mlango huo haukuwa umefungwa, hivyo akapita nao moja kwa moja hadi ndani. Aliyatoa macho baada ya kumwona mpenzi wake akiwa mtupu pamoja na mwanamke mwingine katika kitanda ambacho hata yeye huwaga anapelekewaga moto. BM, mnafanya nini sasa? Alizungumza kwa sauti ya ukali ambatana na hisia za kilio. BM na binti pale kitandani wakawa wameshtuka na kusitisha zoezi lao. Waliketi kitako. Ha, ni wewe? Wewe si unaye mume wewe? Alizungumza kwa anazipiga hatua kumsogelea kwa kasi ya ajabu sana. Binti akaweka kanga yake pale chini na kutaka kujifunga, lakini kabla hajawahi kujistiri mwili wake alijikuta shingo yake imewaiwa nyuma huku akiwa anaachiwa konde la mgongoni. Mbilinge nyingine ya wanawake hao wawili ikawa imeanza bana. Mmoja akiwa mtupu, mwingine akiwa amevaa suruali ya jeans na blouse. BM akajaribu kuwagombelezea, lakini akajikuta akiwa anasukumwa na mtoto huyo wa mwaka 2000 ambaye alikuwa amekerwa kweli kweli. Wakati huo huo bwana Chris akiwa na rafiki yake ambaye alikuwa akirejea nyumbani kwake. Haukuwa muda wa kurejea kazini, ila ndo hivyo alikuwa hapo na rafiki yake. Mke wangu ananipenda sana, ananipenda mno. Sijui nielezee vipi lakini ndio hivyo nishapendwa. Na uzuri ni kwamba nina kabinti katamu sana ise. Yaani ungeona utamu ninaokuwa naupata mimi nyumbani kwangu aise, basi ungelikuwa unaniambia kila siku kwamba ninabaki tu hapa nyumbani siende kazini. Ilikuwa ni maneno ya tambo ya Chris akiamua kwa rafiki yake ambaye walikuwa wakizungumzia kuhusu wake zao. Ah, unampamba sana mkeo bwana na wewe. Utanifanya mpaka nitamani kumkula ujue. Huko akiwa anacheka. Ah, subutu, hakuna mtu wa kumkula mke wangu, labda nimwache mimi kwanza. Wewe, mke wangu anajitunza bwana, hana ushenzi ushenzi. Walifika nyumbani hapo na kupokelewa na sauti za ugomvi kutokea katika chumba cha jirani yake. Kelele hizo zikafanya katiza stori zao. Kumekucha huko. Yaani wewe jamani malaya sana yani. Yaani hapo itakuwa kuunganisha magari tu. Alizungumza Chris wakati anampa ishara mwenzake waende kwenye chumba hicho cha jirani yake. Wakazipiga hatua kuelekea huko, lakini kabla hawajafikia mlango chumba hicho, watu wawili wakatoka nje kupitia mlango kwa staili ya kubiringishana hadi chini yani. He! Walishangaa baada ya kumuona mmoja wa watu hao ambao ni mwanamke akiwa mtupu bila nguo yoyote ile mwilini mwake. Wakawahi kila mmoja akiwa na mzuia wake ili asiendelee kupigana pale nje. Watu tayari walikuwa wameshaanza kufika mahali hapo mara baada ya kuzidaka kelele za ugomvi huo. Chris aliyekuwa amemdaka alikuwa ni yule ambaye alikuwa mtupu na mwenzake akamdaka yule mwenye nguo.
Wakawazuia. Pamoja na kuwazuia, lakini kila mmoja alionyesha hamu ya kwenda kumtwanga mwenzake. Lakini kwa kuwa walikuwa wameshikiliwa wakabaki wakiwa wanatupiana maneno tu. Ile sauti aliyokuwa imemkamata Chris ilimchanganya, alihisi kabisa ni sauti anayoifahamu. Ndipo aligeuza uso wake ili aione sura ile bwana we. Alipigwa na butwaa baada ya kumwona ni mke wa ndoa. Mke wangu? Akatoa sauti ya mshangao akimtazama mkewe ambaye safari alikuwa amemwachia tayari. Mke wa Chris alishtuka mno baada ya kuona mtu aliyekuwa ametazamana naye mbele yake alikuwa ni mume wake ambaye mwenyewe alikuwa amejiaminisha kwamba yupo kazini. Yule rafiki wa Chris alipokuwa amesikia kauli hiyo aligeuka kumtazama rafiki yake. Alishangaa baada ya kumuona shemeji yake ndiye ambaye alikuwa yule mtu ambaye alikuwa amegombelezewa ugomvi ambao bila shaka ulionekanika kuwa ni wafumanizi. Muda huo Bima alikuwa akitoka chumbani kwake huku akiwa na bukta pekee bila ya uwepo wa nguo yoyote ile juu. Kisha pamoja alijikuta akiwa anapata maumivu makali mno ya moyo. Hakuweza kuvumilia, akajikuta akiwa anapoteza fahamu na kwenda chini. Mkewe akaona huo ndo muda mzuri wa kukimbia sasa. Akakimbilia chumbani kwake na kujifungia. Ona sasa, amesababisha kaka watu wazimie. Yaani wewe mwanaume ni malaya sana wewe. Umeshindwa kuchukua mtu wa mbali huko mpaka ukaja kutembea na mke wa jirani yako kweli? Shufaa akamrushia maneno BM ambaye alionekana hajuti lolote lile. Hebu njoo huku. BM akamvutia ndani Shufaa na kufunga mlango. Sijui ni nini iko ambacho kilikuwa kinaendelea huko ndani, lakini nje hali ilikuwa tete. Jamaa alikuwa anahangaika kumpepea Chris aliyekuwa amezima ghafla. Wakati huo mke wa Chris alikuwa anachungulia kupita dirishani. Jamaa alikuwa akiendelea kupambana kuzirudisha fahamu za rafiki yake akisaidiana na baadhi ya majirani waliokuwa wakitoa mawazo mbalimbali hata ya kumwagia maji. Wakati maji yakiwa yamefuatwa, Tina naye alikuwa akiwasili mahali hapo. Kumbuka Tina wazo lake ni kuja kuishi na baba watoto wake kama mke na mume na achane kabisa na michezo michafu ya kubinuka judo kitandani na kila mwanaume. Je, akimkuta BM yupo chumbani na mwanamke mwingine na kupata habari kwamba alifumaniwa, bado wazo lake litaendelea kuwepo kweli? Sijui. Akafika pale na kushangaa, lakini hakutaka sana kushangaa. Alijua akifika ndani atamuulizia BM nini kilichoendelea pale nje. Akafikia mlango akausukuma, lakini ulikuwa mgumu. Alipotazama aligundua kwamba ulikuwa umefungwa kwa ndani. Akaanza kugonga kwa kubisha hodi. Akaendelea kubisha hodi hodi pale mpaka ulipofunguliwa. Akatoa kichwa chake nje mara baada ya kufungua mlango huo, akashtuka mara baada ya kumuona Tina hapo nje. Lakini kabla hajafanya lolote, Tina kama amemsukumia ndani na kisha akawa amepita. Tina alishangaa baada ya kutazama kitandani kulikuwa na binti amejilaza kitandani hapo akiwa mtupu kabisa. Kumbe BM alivyomvuta Shufaa kwa ndani hakuna maongezi ambayo aliendelea zaidi ya kumchojoa tu nguo na kuanza kumshughulikia. Alifanya hivyo ili kumalizia hamu zake baada ya kumkatisha pale alipokuwa amemfumania. Shufaa awali kama ameleta ubishi, lakini baada ya kushikwa sehemu yenye udhaifu wake akajikuta akiwa analegea na kulegea na kulegeza mwili. Akachojolewa nguo na kuanza kuandaliwa. Maandalizi yakawa yanaendelea, ndipo mlango ukawa umegongwa. BM alikatisha tena show kwa mara ya pili na kuamua kwenda kutazama nani anayegonga mlango. We BM, yule si mtoto sana wanao Latifa na Lila wewe. Unamvulia nguo kweli wewe? Shufaa akajinyanyua na kuketi kitako, akajifunika shuka akamtazama Tina kwa dharau sana. BM akabaki kimya. Kumbe bado hujamaliza mambo yako. Jana usiku uliniambia nini hapa na unafanya nini sasa hivi? BM alibaki kimya asipate la kujibu. Si uliniambia kwamba unataka kuendelea na mimi, upo tayari kuachana kabisa na kila kitu eh? Kimya. Sasa sikia, mimi ndo ushanipoteza hapa. Bora tu nikaendelee kuishi mwenyewe. Nilikuwa nimekuja kwako kueleza kwamba nahitaji kuishi na wewe, niachane kabisa na kila kitu. Lakini kumbe nimekosea, naingilia mahusiano ya watu. Ngoja mimi niwaache tu. Wakitaka kuondoka, BM akawahi na kumshika. Subiri kwanza basi Tina. Tina akamputa mkono. Niache BM, niache. Siwezi kuishi na malaya. Mwanaume akiwa malaya ni ngumu kubadilika, wewe endelea tu. Tina kaondoka kwa ghadhabu sana. BM alishindwa kumfuata kwa kuwa hakuwa na nguo. Akaufunga mlango kwa ndani na kurejea kitandani, akaketi pembeni ya Shufaa akionyesha unyonge sana. Baby yule ni nani? Akapokelewa na swali hilo. Ni mama watoto wangu. Kwani bado nampenda? BM akamgeukia Shufaa na kumtazama usoni. Kwa nini unauliza hivyo? Upo na mimi lakini bado unamwaza yeye. BM akaomba mambo yasiwe mengi, akamdaka binti na kuendelea zoezi alilokuwa amekatishwa. Akamwandaa na baada ya kuhakikisha kama ameshakuwa sawa, akaanza kumtwanga na mtwangio. Leo ilikuwa ni tofauti, alikuwa anatwanga kwa kutumia nguvu nyingi. Yaani alikuwa akifanya kwa fujo iliyotokana na hasira za kukosa mengi. Binti akawa anaachia tu ukunga wa kelele kwa sauti ya juu kwa akiwa anasindikizana na maneno ya kumuongezea tu hamu na BM. BM, unajua wagonge tu wanaojipendekeza, ila usiache kunipa mimi. Unajua baba, sikuachi, naomba usiniache baba, usiniache. BM akawa anazidi kukandamiza wewe, akawa anazidi kubofya kizenje. Japo sauti za vishindo pamoja na kelele zilikuwa zinafika nje, lakini wawili hao hawakujali kabisa. Kweli BM ni kiboko nyie.
Pamoja na kufumaniwa na mke wa mtu tena mumewe kazimia, lakini bado alipata hamu ya kuendelea na tendo tena hapo hapo yani. Hakika BM ni mtu wa maana sana nye. Mishindo iliendelea huko ndani. Hakika siku hiyo Shufaa alifungulia koki hadi kitanda chote kikawa tepe tepe. Kule nje Chris alipata fahamu akanyanyuka akisaidiwa na rafiki yake akampeleka katika mlango wa chumba chake. Wakati huo mkewe alikuwa dirishani, kila kinachoendelea akamefungua mlango na kuwaruhusu waingie ndani. Chris akaingizwa ndani. Mkewe akanachekechekesha tu. Rafiki yake Chris alipokuwa ametaka kuaga ili aondoke, Chris akamzuia kwanza na kumwambia subiri. Akasubiri. Rafiki yangu, Chris akaanza kuzungumza kisha akaendelea kuzungumza. Huyu ni mke wangu, nafikiri unajua ni kwa namna gani nilikuwa nimemaliza maneno juu yake. Lakini leo alichokifanya hakika kanivua nguo kabisa. Sasa mbele yako rafiki yangu nakuambia kwamba hii ndoa imevunjika leo. Mke alishtuka mara baada ya kusikia maneno hayo kutokea katika kinywa cha mumewe. Usifanye hivyo mume wangu. Akamsogelea na kupiga magoti mbele yake akiwa amevaa kanga. Ni kanga tofauti na kama ameiacha chumbani kwa BM. Toka, usinishike. Tena naomba uondoke kabla sijafanya kitu kibaya kikanifanya nijutie baadaye. Mke wake huyo hakuwa na namna zaidi ya kupanga vitu vyake. Rafiki yake Lisa alimpisha na kwenda nje akapata nafasi ya kuvaa. Japo alitumia muda mwingi katika kuvaa huku akiwa anamtizama mumewe akijua atabadili maamuzi yake, lakini hilo halikutokea. Mwanamke akabeba vitu vyake mara baada ya kujiandaa na kuondoka zake huku akiwa anajutia. Hakuwa na pa kwenda zaidi ya kwa rafiki yake tu. Kwa kuwa rafiki yake walikuwa wakijuana tabia zao, akamuelezea kila kitu. Rafiki yake aliishia tu kusikitika na mwisho akamempokea kwenye chumba chake na kuamua waishi pamoja. Alijaribu kuwatafuta wanaume wote ambao alikuwa akitembea nao kipindi yupo kwenye ndoa, lakini kila mmoja alimkataa. Hakuna mwanaume aliyekubali kuishi na mwanamke aliyeachika kwa sababu ya usaliti, hata kama usaliti huo ulikuwa ukifanya naye wewe. Maana najua kwamba hata ipo siku atafanywa kama mwenzake. Lakini kingine, wanaume wahuni waga wapendi majukumu, na ndio maana wanaamua kutembea na wake za watu wakiamini wake za watu hawana gharama sana za matunzo. Sasa ukiachika wanajua fika gharama zote zitaangukia kwao. Kwa hiyo hakuna anayekubali swala hilo limfike. Hata alipoamua kurejea kwa BM akakuta tayari BM ameshahama. Hakuwa na namna nyingine zaidi ya kuendelea kuishi na shoga yake. Rafiki kadri maisha yalivyokuwa yanazidi kwenda ndivyo maisha yalivyokuwa yanazidi kuwa magumu kwake, maana rafiki alichoka kuendelea kumhudumia kila siku, hivyo akamtimua. Hakuwa na kwingine kwa kwenda zaidi ya kuamua kujiunga kwenye vijiwe vya kujiuza. Maisha yake ndio yakawa hivyo. BM aliamua kuhama pale ili kuachana na kila kitu. Hata mahali pa biashara aliamua kubadilisha. Hakuwa tena soko la Buguruni, alihamia Tandika. Alimfuata tena na kumwomba msamaha na kumwahidi kutorudia tena katika tabia zake chafu. Tena akakubali na kuamua kuishi pamoja huko huko Tandika. Tena akabadilika kabisa, wakawa wakiishi kwa upendo huku akiendelea kuwajulia hali na kuwahudumia mabinti zao. Musa maiti yake ilizikwa na jiji mara baada ya kutokuwa na ndugu yoyote aliyekuwa amefuata mwili wa hospitali. Lela akabaki akilea mimba yake bila baba. Mama Karim alizikwa na maisha yake yakawa yameishia hapo. Na kitu kingine kizuri ni kwamba Hilda alimfuata Karimu na kumwelezea kila kitu. Karimu alijikuta akijilaumu mno, na hapo ndipo kama dawa alizokuwa amewekewa na Joyce zikawa zimeishia kichwani mwake. Karimu alijikuta akijilaumu mno, na hapo ndipo kama dawa alizokuwa amewekewa na Joyce zikawa zimeisha kichwani mwake. Akaamua kuishi na Hilda, wakaendelea kulea ujauzito wao. Hilda akamtambulisha kwao na wakawa wakiishi pamoja. Hata Hilda naye kahamia hapo hapo nyumbani kwa Karimu, maisha yakazidi kusonga. Mahakamani sasa. Kwa kuwa ushahidi ulionyesha kwamba kweli Bilisa umeua kwa kukusudia na wewe mwenyewe umekiri jambo hilo, mahakama imekupunguzia kifungo. Badala ya kufungwa pamoja na kunyongwa hadi kufa, utatumikia kifungo pekee, ambapo utatumikia kifungo cha miaka 30 gerezani. Kifungo hiki utakitumikia maisha yako yote ndani ya gereza kuanzia sasa. Hakimu aligonga meza mara baada ya kutoa hukumu hiyo. Kesi nyingine akazungumza akiwa tayari kusikiliza kesi inayofuata. Lisa nguvu zilimwisha, aligeuza shingo pembeni na kukutana na afande aliyekuwa amemrubuni hadi kufikia hatua ya kukiri kwamba ni kweli ameua. Alibaki anajilaumu kwa nini alikubali, lakini pia ni kwa nini aliamua kwenda guest na askari huyo. Laiti yote hayo angeyajua basi asingekubali jambo lile litokee. Akabaki kuwa majuto ni mjukuu. Mpaka hapo msikilizaji, ndio mwisho Wa hadithi hapa ya Siri za Familia. Lakini mwandishi anakuambia kwamba bado hadithi ni mbichi kabisa hii. Zigamba na Sheila huko wameenda wapi? Najua wamefanikiwa kuwa wapenzi. Vipi Martin akirejea Bongo atamtafuta Sheila ambaye ni mke wake wa ndoa? Mambo bado ni moto sana msikilizaji. Basi usikose msimu unaofuata msikilizaji, kwa ni msimu wa 3 na kujua hayo na mengine mengi tu kutoka hapa studio Simulizi Mix. Utakutana na kisa hiki tena cha Siri za Familia katika msimu wa 3 kwa hiyo simulizi nyingine ambayo itakujia ili tuweze kujua Sheila yuko wapi na hayo mambo mengine mengi. Vipi Konyo? Tuliambiwa kwamba alikuwa amepigwa risasi akiwa yuko hoi, je, aliishi au alikufa? Na mengine mengi tu pamoja katika msimu mwingine wa simulizi hii Siri za Familia. Mimi director wenu msikilizaji Hansi Masri ni kwenye karamu Simulizi Mix kwenye swala zima la kuhakikisha unaipata simulizi kwa njia ya sauti. Basi usikose kuungana nasi katika msimu unaofuata kwa burudani zaidi. Bye bye.